Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata ama kwa kutazama chaneli hii yangu ambayo mi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, kunyoroshana na kutiana raha, kwani raha ya kuchapana kuni waijuwayo ni wale wahusika. Kama wewe sio muhusika, basi sijui vile ninaweza kukusaidia, kwa sababu wewe ni mmoja wa wale ambao mmejitia mnazo mkisema kudinyana ni kubaya ama kudinyana ni kwa watu wazima. Watu wazima ni watu wagani hao? Kwa sababu hizi video zangu mimi huzungumza na watu wazima, si watoto. Below 18 toka hapa. Kama wewe ni mtoto wa umri wa chini ya miaka 18, hii video si yako. Hii video ninazungumza kuhusu jinsi unaweza dumisha ndoa yako, jinsi unaweza dumisha mahusiano yenu kati ya wewe mwanaume na mwanamke. Video zangu sizungumzi uhusiano kati ya mwanaume na mwanaume ama uhusiano kati ya mwanamke na mwanamke. Okay? Nitakuomba tafadhali uweze kusubscribe na kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na ndugu yangu ama dada yangu, nitakuomba ndiposa uweze kunipa support yako. Kuna njia kadhaa ambayo unaweza ni show support kwa hii channel yangu. Ya kwanza ni kwa kutazama video zangu hadi tamati, kuanzia mwanzo hadi tamati. Ya pili ni kwa kuwatch video zangu ukiona kuna matangazo ama kwa kizungu tunasema ukiona advertisements katika video zangu, nitakuomba tafadhali usiskip, wacha hizo adverts zikue ziishe, alafu uendelee kutazama video yangu, sababu that is the only way, that is the second option for you to support me. Jambo la tatu ama njia nyingine ya tatu ambayo unaweza support channel yangu, pale chini ambapo kumeandikwa share, like na subscribe, pale kuna mahali pameandikwa thanks. Ukiifinya ama ukibonyeza itakuletea options ya amount yenye ungependa kunisupport nayo. Kuna 100, kuna 200, kuna 500, kuna 1000, kuna 10,000, depending on how much you will wish to support me with. Nitasema tena asante sana kwa kuwatch video zangu na kushare. Weka comment pale, maybe kuna lile jambo ambalo ungependa nizungumzie, ama umefurahishwa kwa kunipa tu kongole zako, nitashukuru sana. Leo nataka kuzungumza na wanaume ambao huwa tuko na shida ama huwa mnakuwa mko na shida ya kumwaga haraka. Unaingia hivi demu, sekunde 2 ushamwaga, which is understandable. Imefanya mpaka wanawake wengine hufikiria ama hudhania kuwa mwanaume ni kuingia kama amemwaga alafu anamwacha. Hata kuna wanawake huwa hawajui kama huwa wanafika kileleni, ama unapata kuna mwingine unasema kuhusu kumwaga, wanashangaa kwani mwanamke humwaga, juu wanajua ni wanaume tu ndio huwa wanamwaga, sababu hao wamezoea kuingiwa tu kama wamekojolewa na wametoka. La sivyo, my sister, wanawake pia humwaga. So leo nataka nizungumze na wale wanaume ambao huwa wanaingia dakika 2 kama wametoka. Ndio it's a weakness, lakini there is so many ways yenye unaweza rekebisha ama unaweza prolong ile game, ndiposa hata ule mwanamke pia akaweza kufurahia game ambayo unamchezesha.
Jambo la kwanza, kama kawaida, mimi husisitiza kwa usafi, sababu huwezi anza kuingia mwenzako ama huwezi fanya romance kama kuna kauvundo kanatoka mahali. Hiyo ina turn off, ina kuturn off kama mwanaume ama mwanamke. Jambo la pili, huwezi anza kukula kama haujaandaa chakula. Huwezi chukua tu chakula uweke hapo kwa meza na haujakipika. Kwanza kitaitwaje chakula na hakijapikwa? Huwezi anza kukula kama hujatayarisha chakula. Nadhani unani understand. Kwa yule ambaye hajanielewa ninamaanisha hivi ama ninasema hivi, mwanamume ama mwanamke inafaa mnadarana, mnatayarishana kabla ya kuanza kuchapana kuni. Ikifika wakati wa kuchapana kuni, mwanaume najua saa hiyo kuna wale wanaume ambao wamekaa muda mrefu bila kuchapana kuni. Akiingia hivi kwa mwanamke, hatamaliza hata dakika moja ashamwaga. Hiyo ni shida ya kwanza kwa yule mwanaume anakaa muda mrefu. Hayo ni madhara. Hiyo ni mojawapo ya madhara ya mwanaume kukaa muda mrefu bila kuchapana kuni. Mwanaume, nitakuadvise kama hauna mwanamke karibu ama unaogopa wanawake, masturbation is not a sin. Is one of the way ya kuweza kureduce ile tension yenye mwanaume huwa anakuwa nayo akikutana na mwanamke, anamwaga haraka. Jambo la pili, itakusaidia kupunguza uwezekano wa wewe kupata prostate cancer. Ya tatu, masturbation inaweza kukusaidia kuweza kujua ni wapi unaweza, yani ni njia gani unaweza fanya ndiposa ukaweza kulast long pale kwa bed. Jambo la pili, ukiwa unajua uko na weakness ya kumwaga haraka mwanaume, mnaweza fanya kitu kinaitwa oral sex ama foreplay kwanza. Whereby mwanamke analamba ama anamumunya kuni ya mwanaume, anamfanyia foreplay. Kama mwanamke unajua mwanaume ako na hiyo shida, unamfanyia masturbation, unacheza na hiyo kuni yake, unamsugua vizuri, unamfanyia blowjob hadi anamwaga. Hiyo ya kwanza akimwaga nje, bas. Ya pili ataweza kukupeleka mpaka ufike kileleni. Mbinu ya tatu ni kwamba wakati unataka kuchapana kuni, unaweza ukafanya hiyo kumwaga nje kwanza, alafu unavaa condom, sababu condom inazuia, inapunguza the sensitivity on your penis. Condom inapunguza ile sensitivity kwa kuni yako, itakufanya uweze kuprolong mwanamke aweze kuhisi na aweze kufika kileleni. Jambo la nne ambalo unaweza fanya uweze kufikisha mwanamke kileleni na uweze kukaa muda mrefu pale ukichapana kuni, ni mwanaume, wakati unaenda kukojoa, fanya kitu kinaitwa Kegels. Unakojoa ukikata, unakojoa ukikata. Tuko pamoja? Kojoa ukikata, kojoa unakata. Hiyo inaweza kukupatia wewe kujielewa vile unaweza tumia mbinu ya kukata wakati unahisi unataka kumwaga.
Tuko pamoja? Jambo la tano ambalo unaweza fanya ndiposa uweze kukaa muda mrefu ndani ya kuma ya mwanamke ni wakati mnachapana kuni na unahisi zinataka kutoka. Ukihisi imefika pale kwa kichwa, ninaongelelea wale wanaume ambao wanajielewa. Kuna wale wanaume ambao wakishaingia hivi ndani ya kuma, kichwa yao sasa, akili yao yote imebaki pale kwa ile kichwa ya kuma, kichwa ya mboro, akili yao huku juu hakuna. Sasa hawafikirii tena. Ninaongelelea kwa wale watu, ninaongea na wale watu ambao wanajielewa. Hii ukiwa uko ndani ya mwanamke alafu unahisi zimefika pale kwa kichwa, karibu zinachomoka, chomoa alafu shikilia kichwa hivi, finyilia hapo, Unaihold. Ukihold hivyo hivyo unaendelea kupatia mwanamke raha kwa mdomo wako. Pale kwa zile nipples zake unacheza nazo, inaendelea kumpatia ile raha, inaendelea kumweka in the mood. Ukishasikia zimerudi ndani, rudi tena, anza kudinya mtu, sugua sugua sugua. Ukisikia tena zinakaa, chomoa tena, hold it. Ukifanya hivyo mara mbili tatu, zita lost kabisa. Alafu sasa tandika mtu, tandika mtu, sugua mtu mpaka usikie amekam. Akisha kam sasa, wewe ndio unajiwachilia unawachilia vitu mzuri tena, zinatoka zikiwa mzito, alafu wakati zinatoka mwanadada anasikia mzuri. Jambo la sita ambalo unaweza fanya ndiposa uweze kuprolong kutandika mwanamke kuni. Wakati unamchapa kuni unahisi ni kama kana kwamba zinataka kukaa, chomoa, badilisha position, weka nyingine, sugua. So wakati unabadilisha ile position, usibadilishe haraka haraka, una take some time ukibadilisha. Wakati unabadilisha hiyo some time, if you take that time ukibadilisha hivyo, ndio unaweza kupata ile time zile sperm zikirudi ndani, zikirudi polepole. Bora ikishachapwa na baridi zina lost tena, unarudi unaanza kufanya nini? Unaanza kutandika mtoto kuni, unatandika mtoto kuni kwa design nyingine tofauti, ama vipi? Jambo la sita ambalo unaweza fanya ndiposa mwanamke aweze feel poa na usimwage haraka. Angalia zile aina ya chakula ambayo unakula. Chunguza ama badilisha diet ambayo unakula, my brother, sababu kuna zile chakula huwa zinakutia tu nyege, zinakushinda, zikikuchemusha, zinakuchemusha, zinakuchemusha. Jambo lingine ambalo ninahisi linaweza likakusaidia ambalo ni jambo la saba, jaribu kama mwanaume, wachilia mboro ndani ya longi, wacha kushinda umevaa underwear. Unafanya mboro ama unafanya kuni inakuwa more sensitive wakati unaizuia sana ndani ya joto, unaifunika sana, na pia ukivaa very tight underwear kuna uwezekano ikuletee prostate cancer. So in order ku avoid prostate cancer, avoid wearing tight underwears, and secondly, ikiwezekana wacha kuvaa underwear, ufanye kuni yako iweze kuzoea hewa, izoee kuvuta hewa, izoee kuvuta the nini freshness, izoee kukua nje, so that wakati inaingia pale ndani ya kuma ile sensitivity imepungua. Umeni understand? Jambo la nane, ukiwa unachapana kuni mwanaume, avoid zile positions ama avoid zile styles ambazo zitakufanya ufike kileleni kwa faster.
Ninajua kuna ile style ambayo unaweza dinya nayo dem ama umeshawahi dinya nayo dem ukahisi hiyo style imekufanya umeenda muda mrefu. Cheza na hizo styles. Avoid zile styles ambazo zitakufanya umwage haraka. Jambo la 10 ama ni la 9, wewe ndio unajua. Ukiwa unachapana kuni na unajua uko na hiyo weakness, tafuta mali kuna hewa inapiga. Kwa mfano, unaweza tafuta kitu kama fan. Wakati unachapana kuni unaweka fan, kama ni ile ya juu ama ya pale chini, inamulika kwa makende. Wakati ile baridi inachapa zile balls zako. I'm telling you, ile baridi hufanya makende inapoteza ile sperms na lost. So wakati unachapa hivi mtoto, unachapa kuni, unachapa kuni, ukichomoa kidogo hewa inachapa, zina lost, unarudi ndani. Unaelewa? Hizo ni mbinu ambazo unaweza tandika dem kuni mpaka akakuheshimu na akaona kweli umeweza kumfikisha kileleni. Jambo la mwisho ambalo ninahisi ni la 10 ama ni 11, wewe ndio unajua. Wakati mnachapana kuni, kama unajua wewe uko na ile weakness ya kumwaga haraka, avoid kissing, avoid sucking her breasts, avoid sababu wakati unamsuck mwanamke nipples ama wakati unamkiss, inamfanya anateremsha joto yote kule na anafanya kuma inakuwa tight, na ile kuma ikikuwa tight anakuwa wet, na akikuwa wet inamaanisha amekulock, na akikulock we mwanaume ile joto inakulemea, umemwaga. Thank you for watching my brother, my sister. Nina hope hii video itakusaidia mahali, itakupa support mahali my brother. Tuko hapa kwa kusaidiana. Kama unahisi kuna lile jambo ungependa nizungumzie, tafadhali weka hapo kwa comment, na ukifeel hii video imekusaidia kwa njia fulani, tafadhali finya hapo mahali umeandika thanks, nipe support yako. Na kama unahisi hii video ungependa kushare na mtu, mazee, share, not to the above, to the below 18 but above 18. Hii video yangu nina feel imekuwa tamu tu sana. See you in my next video. Kindly don't forget to subscribe. Ninawapenda tu sana.